Life is for living. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi tunadhani kama tutaishi kesho. Maisha tunaishi sasa hivi, alafu kesho tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo navipenda kwa Haji ni kwa sababu anapenda kuishi sasa hivi. Ana dedicate maisha yake sasa hivi, kwa sababu kesho sio ya kwetu. Si vibaya kufanya hesabu za kesho, lakini ni vibaya kutokuishi leo. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho unakifanya, hakikisha unafikiria kuhusiana na kesho, lakini unaishi leo. Kwa mwendelezo huu wa kuishi leo, nadhani Mungu akimbariki anaweza kaishi miaka mingi sana yenye furaha, yenye amani, kwa sababu watu wengi sana wenye tamaduni za kuishi leo huwa wanaenjoy maisha yao.
Ni engagement pamoja na birthday siku hii ya leo adhimu kabisa hapa Superdome. Pengine kitu gani cha tofauti hasa unakitarajia kukiona katika ukumbi huu wa Superdome?
Haji anapenda mambo makubwa. Si huwa kila siku namwambia kwamba anapenda sherehe, lakini pia anapenda mambo makubwa, anapenda watu wake, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anajitoa kwenye vitu vya watu wengi. Hapa ni Dar es Salaam, mkoa uko busy kuliko mikoa mingine yoyote. Kuwapata watu kila siku kwenye matukio yako haiji kwa bahati mbaya. Hapa mjini unatengeneza watu. Kwa hiyo moja kati ya vitu vya kitofauti ni kuendelea kuona namna gani Haji anaendelea kutengeneza watu kila kukicha kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele. Na nadhani hii ndio inaleta utofauti mkubwa sana kati ya Haji na sisi watu wengine, uwezo mkubwa wa kutengeneza ndugu zako kila siku kama ambao Haji anao. Mwitikio huu wote unadhihirisha kwamba huu jamaa anajitoa zaidi kwa watu, and that's why watu na shughuli zao wanaweza wakaziacha wakaja kumpa support.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes, huyo ni